Mimi ni Hamisi Mguta na huu ni mwendelezo kuhusiana na kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake watatu katika Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, ambapo leo Disemba 14 mwaka 2021 imetupilia mbali mapingamizi yaliyowekwa na upande wa utetezi, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya uamuzi wa pingamizi la mshtakiwa Mohamed Abdillah Ling'wenya katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake watatu. Mapingamizi hayo yaliyohusu maelezo yaliyodaiwa kuwa ni ya mshtakiwa watatu katika kesi hiyo ya ugaidi Mohamed Abdillah Ling'wenya, yaliyodaiwa na upande wa jamhuri kuwa aliyatoa kwa hiari yake Agosti 7 mwaka 2020 wakati akihojiwa na ofisa wa polisi kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam alipofikishwa yeye na mwenzake mshtakiwa wa pili Adam Hassan Kasekwa baada ya kutiwa mbaroni jijini Moshi kwa tuhuma za ugaidi. Maelezo hayo yaliwasilishwa na upande wa mashtaka kupitia shahidi wa 8 mkuu wa upelelezi wilaya ya Arumeru, mrakibu wa polisi SP Jumanne Malangahe Novemba 9 mwaka huu, ikiwa ni pamoja na kuiomba mahakama iyapokee maelezo hayo kuwa kielelezo cha ushahidi wake. Mawakili wa utetezi walipinga kupokelewa kwa maelezo hayo kwa madai ya kuwa mshtakiwa huyo hajawahi kufikishwa kituoni hapo na kwamba hakuwahi kutoa maelezo hayo popote. Baada ya Jaji Joachim Tiganga kutoa uamuzi huo, ameahirisha kesi hiyo hadi kesho Disemba 15 mwaka 2021 ili kuendelea kusikiliza ushahidi wa kesi ndogo ya awali. Katika kesi hiyo ya msingi namba 16 ya mwaka 2021, Mbowe na wenzake ambao waliachishwa kazi Jeshi la Wananchi JWTZ kikosi cha makomando kwa sababu za kinidhamu wanakabiliwa na jumla ya mashtaka sita. Mashtaka mawili ya kula njama kutenda vitendo vya kigaidi vinavyodaiwa kutishia amani na usalama wa wananchi kwa lengo la kusababisha hofu kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linawakabili washtakiwa wote. Vitendo hivyo ni pamoja na kupanga njama za kulipua vituo vya mafuta, maeneo ya mikusanyiko mikubwa ya watu Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na Kilimanjaro, kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya, pamoja na maandamano yasiyokoma na kuzuia barabara kwa miti na magogo. Mengine ni kushiriki vikao vya vitendo vya kigaidi ambalo linawakabili washtakiwa wote, pamoja na kufadhili vitendo vya kigaidi ambalo linamkabili Freeman Mbowe. Wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Agosti 1 na Agosti 5 mwaka 2020 katika hoteli ya Aishi wilayani Hai mkoani Kilimanjaro na katika maeneo mbalimbali katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Arusha. Mimi ni Hamisi Mguta, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii pamoja na kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media.